Kuna swali ingine hapa kali, sijawahi mwaga. Yaani huyu dem anasema yani amejaribu yake yote, mwanaume anamnyonya, anafanya kila kitu, zile midaro zote zenye dem angetamani kufanyiwa anafanyiwa, lakini sasa huyu dem hajawahi mwaga. Yaani anasikianga tu nikisema kumwaga, kusquat, anashangaa huyu mtu anaongea nini.
Anashangaa hiyo ni nini?
Sasa anauliza hii kumwaga, na mimi sijawahi fika kileleni, sijawahi mwaga, hii ni nini inaweza kusababisha na mke kukosa kumwaga?
Akose kumwaga.
Binju, si huyu mmoja, wako wengi, wako wengi wanakujanga kwa inbox.
Ni wengi.
Hata mwingine kuna siku aliniuliza, na hii kumwaga unaongea ni mtu anamwaganga nini?
Unamwaga nini?
Juu mimi najua tu ni mwanaume anaingia anamwaga, kwani kuna kuanga na mademu pia wanamwaga?
Anamwaga.
So huyu dada yetu utamsaidiaje?
Hii swali sio huyu mwanadada peke yake ako nayo. Saa zingine tunasemanga self, yani kujiopenia uambie watu. Mimi hata zamani sikuwa nashindwa hiyo, mpaka wakati nilikaa kwa klasi ya psychology, eh? Ile klasi ya kufanya topic ya sexuality, ndio nilishangaa, kwani wanawake humwaga?
Ala, hata pia hukuwa unajua.
Sikuwa najua hapo mbeleni. Nilikuwa nashindwa aje. There are so many things that may lead to not reaching the orgasm.
Okay.
Kitu ya kwanza, the psychological baggage zenye ziko kwa akili yako zitaweza kakufanya tu, yani unaona saa zile hata unaenda unaambiwa nyorosha mkono, mtu anataka kukufanya hivi, but yani you are so stiff, eh?
Yes.
Utaki kufanya mkono yako ilegee iende the other side, itaweza kukufanya usiachieve anything, and more especially when you are going to have the sexual adventure, you have to go with an open mind.
Okay.
Yani umejipeana, more especially huyo ni bwanako. Unajipeana, yani hiyo ni yako, you don't ijalishi kama mna share na wengine pale nje, but ni yako.
Asijifungie.
Usijifunge, jifungulie. Unaona, jifungulie kiakili, jifungue kiakili, I mean, kimawazo. Yani try to fanya your body irelax, unaona, mwili yako iwe flexible, yani you loosen your iwe kwa sababu kuna vile unaenda umejikaza, unajua ukijikaza umekaza all the muscles.
Yeah. Loosen. Loosen your body. Yeah.
Sasa ukikaza the vagina muscle bana, hakuna kitu ita happen.
Hakuna kitu ita happen.
You must leave them, eh? Ama labda ajui, unaona, labda ulimwelezea saa zile anasikia kususu, ndio hiyo inataka kukuja. Unajua kuna wengine hawajui, alafu kuna watu wengine mi nawaitanga ng'ombe ya wanaume. Demu nakwambia nataka kususu, unafionyeko, unamuonyesha choo mahali iko, si mnafanyanga hiyo saa zingine,
Basi enda ukojoe.
basi enda ukojoe kuje tumalize.
Alafu kuje tumalize.
Hiyo ndio hiyo. Unajua kuna wale wanafika hapo na wajui hiyo ndio orgasm. Demu anaenda kwa kususu, masusu hakuna. Tena unashinda masusu imeenda wapi? Tena ukirudi kwa hiyo kitanda akianza kufiangua nengos, unasikia tena masusu inakuja.
Tena anataka kususu.
Kwa sababu you don't want to spoil the bed, eh? Unajikaza. Sasa mwenye anasema amejaribu, kama mwanaume amejaribu vile unaelezea, ameguza all the vocal points na hakuna kitu, shida ni mama, sio mwanaume. Kuna vile yeye mwenyewe ajielewi,
She does not understand her body.
understand body yake, kwa sababu tuseme the 15 years ago sikuwa najielewa, but saizi mimi najielewa mpaka kila mahali. So it is good huyu mama saa zile kama wako free talking na the husband, wakae chini waongeleshane, mama afunguke. Ama kama unaona kama unafanyanga, unajua sometimes it is good to change your bed,
Yeah. It's good to change the environment and the sex areas and positions.
the environment. Yes.
Ataweza kataka saa zile amefikia amefungua, kama ni mtu ako na tupeni twake tuwili. Sio lazima ufanyie kwa hiyo bedroom yako. Utaweza kashtua bwana wako na kama ako positive on what you do. Book an hotel somewhere. Siku hizi Airbnb zimejaa very cheap all over the country. Enda pale mwambie baba, leo mimi sitaki kulala hapa. Jiachilie, let that girl, the small girl in you. Mwamshe, wacha amke afanye vituko. Na we bwana akianza kufanya vituko hizo, usianze ulijulia wapi hizi vitu. Siku hizi kuna masemina, kuna ma social media zinafanya hizi vitu zote.
Unajua problem na wanaume, eh? Hata si wanaume peke yao, hata wanawake. Unapata mwanaume anakuja na new tactics, new styles, eh? Ama mwanamke amekuja with new tactics, new style. Unasikia mwanaume anauliza, na hii vitu ulijulia wapi?
Hiyo chama sitaki ikienda.
Hii mwanamke anauliza, umeanza kukuwa na maslay queen huko nje wanakufundisha vitu kuja kunifanyia hapa.
Ndio maana juzi ukakuja late.
Ndio maana siku hizi unakuja.
Alafu na kitu ingine kama unataka unajua sana sana, I think last time nilishia kusema unaenda kuongea na watu unaambiwa usiongee about this one, usiongee about that one. Churches zingine unajua zinaambia mtu you're supposed to lala ile mtu wewe ulale chini, mwanaume akulalie juu. Change of styles. Sasa unapata mtu mwingine wale wako kwa church wameshikilia eti church tutaomba. Vitu zingine sio za maombi. Ya maombi ni siagi. But kuna vitu zingine hiyo maombi ndio itakuja kufungua miguu pale na wewe baba ikuje kuambie turn this way, this is how you should do that.
Acha tuombe.
Hakuna kitu mama cha kuomba hapo, ni wewe kuchukua an initiative, chukua position, be the driver of that thing now. Kama bwanako ako willing, hakuna cha maombi. Yeah, utaweza omba, lakini maombi kuna vitu zingine hata Mungu anatuambia we are perishing because of lack of knowledge. Be the driver. Unajua saa zile uko driver, unajua ni wapi huyo mtu anakuguza, unasikia ni hapo. Ni hapo, yani usisonge hapo. Try to change the positions. Yes, the churches, the laws in church, they were not made, they are not in the Bible of how you do your things in your bed.
Yes.
All this, like my church, the fundamental, the 28 fundamentals, sometimes most of them I don't use them. Kuna zile natumia, kuna zile situmii. Nani alitengeneza? Ni mimi na wewe tulikuwa kwa ile board. Tukatengeneza some vipengele fulani za kutuguide. Spice up your sex life, spice up your marriage. Orgasm is a very sweet thing kama hujafika mama, but ukitaka usaidizi utasaidika. But kitu ya kwanza, change style. Kitu ya pili, jifungulie, jifungue, be free.
Jiwachilie.
Jiwachilie. Eh? Itakufikisha hapo. Sio watu wote hujua. I'm telling you, majority hawajui. Hizi vitu tushafanya fanya kidogo hivi. Napata mtu anakuja pale, wale wanakujua wanakupigia simu anasema, mimi niko na shida. Mtu anakuja kwa inbox, kwa messenger na kuambia wa ni kama ulikuwa unaongea juu yangu. Wengine wanakutusi.
Yes.
Most of my friends wale wengine ni my relative, hata mimi sijaiongea about their sex life, sijaiongea about them,
Wajui.
wale wengine najua. Mtu ana live, mtu ananitukana na niandikia inbox paragraph sijui ni ngapi. Anakuambia hiyo ndio una, yani anakutusi. Alafu anakublock mpaka you are like, even if you block me, you don't block me, my life continues. And I have to share the information. Kwa yule anataka kusikiza.
So ni wengi wanapitia hii situation.
Ni wengi wanapitia. Alafu na wengine utaweza kapata kuna vile they are, au tunasema morphology, sijui vile nitaweza tumia hiyo term kwa lugha zingine. Their muscles, naturally their muscles are very rigid. Hata pia ukitaka kujua kama kuna ile issue, kwa sababu wale watu mimi najua hawezi fika orgasm ni wale wamama wako nyumbani, wale hawapati njia ya kufundishwa hizi vitu. Wale wamama wako pale deep down. But somebody who is enlightened, who is exposure to some information like this one, ako able to. It is good also to go, because unajua this is now a reproductive area. Enda tu na daktari. Uone daktari ama psychologist atakusaidia.
And if I may ask, yeah?
Utapata tu ikitokea.
If I may ask, do you think nunu, tuseme kwa mfano kama huyu mwanamke, huyu mwanadada hajaifika kileleni, huyu mwanaume amejaribu zake zote, zake zote, ameshindwa.
Do you think huu mwanamke nunu yake na huu mwanaume kuni yake hazifikiani? Yaani ule G-spot ya huu mwanadada iko farthest na huu mwanaume kuni yake iko shortest. Sasa huu mwanaume ni kama anataka kugusa lakini hagusi.
Lakini haguzi.
Kuna uwezekano?
Kuna ile uwezekano, unajua kuna tuliongea hii kitu last time kama wanafuata vizuri. Kuna wale wako privileged kukuwa na hizo pointi mbili. Kuna ile iko hapo kwa mlango, kuna ile iko farthest pale ukielekea kwa cervix. Sasa utapata kama huyu ako ule wa ndani wa mwisho na kuni ni kidogo. Yaani tuseme Nyaberi ni mdogo na kirubo wake mahali anapatikana asikii vizuri pale ndani. The only thing ni style. Unaona? Ni style. Alafu kuna vile kama unapenda kwa hii ya kulala, alafu na size ya mwili. Utaweza kupata mimi ni mkubwa. Nimeunda vizuri. Alafu hivyo kama kakoni kako ni kadogo, na pia we maybe umeunda, aki hakuna kitu utafanya.
Oh, ngoja. So unamaanisha hao watu wakiwa
Ni size yangu, ni vibonge viwili, Kutakuwa na ka issue kama wewe sio wa hawa wa juu, wewe ni wa kutafuta ndani, Kule ndani kutakuwa na issue.
ni vibonge wote wawili, kunaweza kuwa na ka issue. Wa kule kule ndani.
Lakini si wanasemanga baba unaosha mkono wako vizuri. Na mwanamke usiwahi enda kufanya ngono kama mwanamume wako hajaosha mkono ama hajaoga. Kama ako sawa, makucha zake ni safi, niko msafi.
Usafi muhimu.
Acha atumie vidole, lakini kama ni wachache my friend, hawezi.
Oh. So kuna wale wa church wa itikadi kali.
Kuna wale Itikadi kali.
Wewe ni missionary.
Wewe ni missionary.
Hakuna changing of styles.
Hakuna change of,
Hiyo changing of styles inaashiria kuwa wewe ni malaya.
Wewe ni malaya na wewe umefanya dhambi. Ni kweli.
See you in my next video mazee. Thanks for watching.